Wasiwasi umetanda katika kijiji cha Chebarus, eneo la Kiplombe, kaunti ya Uasin Gishu, kufuatia mauaji ya watu watatu yanayodaiwa kutekelezwa na maafisa wa vikosi vya wanajeshi wa Kenya. Watatu hao wanasemekana kuuawa kwa kupigwa risasi wakati walipojaribu kupinga kuwekwa kwa ua katika zahanati moja katika eneo hilo. Viongozi wa eneo hilo walishtumu kisa hicho wakitaka wale waliohusika na mauaji hayo kukabiliwa kisheria.
Wakazi wa kijiji cha Chebarus katika eneo bunge la Turbo, kaunti ya Uasin Gishu walipigwa na butwaa kufuatia kuuawa kwa watu watatu wanaodaiwa kupigwa risasi kufuatia makabiliano kati ya wakazi na maafisa wa usalama wanaodaiwa kutoka kwenye kikosi kimoja cha wanajeshi wa Kenya. Kiini cha kisa hicho kinatokana na mzozo wa umiliki wa ardhi ya ekari 9,000.
Na tumeseka kwa ajili ya wanajeshi. Niko watoto sahi na nilizaliwa hapa. Hatuwezi kupiga risasi watu sahi, na ni haki ya baba yetu.
Kulingana na Philip Tarus ambaye ni mkazi wa eneo hilo, magari ya wanajeshi wa KDF yalifika eneo hilo na huku maafisa wa kijeshi wakitaka kuweka ua kwenye zahanati moja eneo hilo, wakisema wanataka kuweka mtambo wa mawasiliano, hatua ambayo wakazi walipinga.
Sasa kitu ambaye mimi nasikia uchungu ni kwamba watoto yangu ataenda wapi? Kama vipi ameua watu, si atakuja kwangu?
Last time walisema ni yetu mpaka hapa, wakalima mtaro. Leo wamekuja kuingia ndani, wanataka kuweka mtaro, and why are they doing it during holiday? Na kama kuna jambo wanataka kufanya, they are supposed to do public participation na waeleze wananchi ya kwamba tumekuja hapa kufanya ABCD.
Hatua ya kufyatua risasi iliwaghadhabisha wakazi na kuzua ghasia na kuwachukua polisi saa kadhaa kuchukua miili ya wale waliouawa.
Can we be answered why this? Why this? Even if it is politics, kindly leave us aside. Hawa watu wameteswa. Today we are crying on a Christmas day, and these tears will not go just like that.
I have called the county commissioner. Anasema aliambiwa we are around. Meaning they are around, hawahitaji hata county commissioner.
Gavana wa kaunti hiyo Jackson Mandago ambaye alizuru eneo hilo alisema kisa hicho ni cha kusikitisha, ikizingatiwa kwamba maisha yamepotezwa licha ya kwamba swala hilo lingesuluhishwa kwa njia ya mazungumzo. Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.